DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji ni Bruce Amani. Kwanza muhtasari. Viongozi wa ulimwengu waihimiza Israel kutoendelea na operesheni yake ya kijeshi Rafah. Mkuu wa NATO asema kucheleweshwa kwa msaada wa Marekani kunaiathiri Ukraine. Na wanajeshi wawili wa Afrika Kusini wauawa katika shambulizi la kombora nchini Kongo. Habari kamili. Gaza. Jumuiya ya kimataifa imeongeza shinikizo la kupinga mpango wa Israel wa kufanya kile imekitaja operesheni kubwa kwenye mji wa Rafah ulio kusini mwa Gaza, eneo ambalo zaidi ya Wapalestina milioni 1.3 wamekwama bila ya kuwa na mahali pengine pa kwenda. Australia, Canada na New Zealand ndiyo mataifa ya hivi karibuni kabisa kuonya dhidi ya mpango wa operesheni ya ardhini inayoandaliwa na Israel kwenye mji wa Rafah, yakionya kwamba operesheni kama hiyo itasababisha janga kubwa la raia. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema watapambana hadi wapate ushindi na hilo litajumuisha hatua kali ya kijeshi huko Rafah baada ya kuwaruhusu raia kuondoka. Mjini Cairo, wapatanishi kutoka Marekani, Qatar na Misri wanaendelea kutafuta makubaliano yatakayowezesha kusitishwa mapigano na kuruhusu kuachiwa kwa karibu mateka 130 wanaoshikiliwa Gaza kwa kubadilishana na wafungwa wa Kipalestina wanaoshikiliwa na Israel. Brussels. Katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami NATO Jens Stoltenberg amesema leo kuwa kuchelewa kuidhinisha msaada mpya wa Marekani kwa ajili ya Ukraine tayari kuna viumiza vikosi vya Ukraine vinavyopambana na Urusi. Stoltenberg amewaambia waandishi wa habari kabla ya mkutano wa mawaziri wa ulinzi wa NATO mjini Brussels kuwa anatarajia uamuzi kufanywa hivi karibuni.
We see that our support is making a difference on the battlefield every day.
Tunaona kwamba msaada wetu unaleta mabadiliko kwenye uwanja wa vita kila siku.
Just yesterday, the Ukrainians were able to strike successfully a Russian naval ship.
Ni jana tu wa Ukraine waliweza kuizamisha manowari ya wanamaji ya Urusi, na hii inadhihirisha ustadi na umahiri wa vikosi vya jeshi la Ukraine pia katika kufanya mashambulio makubwa katika maeneo ya Urusi.
And this demonstrates the skills and the competence of the Ukrainian armed forces, also in conducting deep strikes behind the Russian lines.
Ili kuhakikisha kuwa Ukraine inapata silaha na vifaa wanavyovihitaji, tunahitaji kuongeza uzalishaji.
To ensure that Ukraine gets the weapons, the supplies, the ammunition they need, we need to ramp up production.
Makamanda wa Ukraine na maafisa wa nchi za magharibi wamesema askari wa Kiev wanazidiwa na mbinu na silaha za Urusi kwenye uwanja wa mapambano na wanalazimika kutumia silaha chache walizonazo ikiwemo mifumo ya ulinzi wa angani. Umoja wa Mataifa. Urusi na China zimezituhumu Marekani na Uingereza kwa kuyashambulia kinyume cha sheria maeneo ya kijeshi yanayotumiwa na waasi wa Houthi wa Yemen kurusha makombora dhidi ya meli za kibiashara katika bahari ya Sham na kutatiza safari za meli duniani. Naibu balozi wa Marekani Robert Wood na balozi wa Uingereza Barbara Woodward wamepinga wakisema mashambulizi ya Wahuthi ni kinyume cha sheria na hatua zao ambazo ni za kisheria dhidi ya waasi hao wa Yemen zinachukuliwa kujilinda. Woodward alisema mashambulizi ya Wahuthi yanasababisha kupanda kwa gharama ya usafirishaji wa meli, zikiwemo gharama za bidhaa za chakula na msaada wa kiutu katika kanda hiyo. Lakini naibu balozi wa Urusi katika Umoja wa Mataifa Dmitry Polyanskiy na balozi wa China Zhang Jun wamehoji kuwa Baraza la Usalama halijawahi kuidhinisha hatua ya kijeshi dhidi ya Yemen. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Johannesburg. Afrika Kusini imesema leo kuwa askari wake wawili wameuawa na kombora mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hivyo ndivyo vifo vya kwanza kutokea tangu nchi hiyo ilipopeleka wanajeshi wake Kongo kusaidia kupambana na uasi. Jeshi la Afrika Kusini limesema wanajeshi wengine watatu walijeruhiwa katika tukio hilo la jana usiku karibu na mji wa mashariki wa Goma. Limesema kombora lilianguka ndani ya vituo vya kijeshi vya Afrika Kusini. Nchi hiyo ilipeleka askari 2900 mashariki mwa Kongo katikati ya Desemba mwaka jana. Walitumwa kama sehemu ya jeshi la kikanda la kusini mwa Afrika linalojumuisha pia askari kutoka Malawi na Tanzania, likipewa jukumu la kuisaidia serikali ya Kongo kupambana na waasi wa M23. Makabiliano yameongezeka katika siku za karibuni karibu na mji wa kimkakati wa Sake ambao unapatikana karibu kilomita 20 kutoka Goma. Jakarta. Rais wa Indonesia Joko Widodo amesema amempongeza waziri wa ulinzi Prabowo Subianto baada ya matokeo yasiyo rasmi kuonyesha kuwa kamanda huyo wa zamani wa vikosi maalum anaelekea kushinda uchaguzi wa rais wa wiki hii katika duru ya kwanza ya upigaji kura. Mgombea mwenza wa Prabowo ni mtoto wa kiume wa Widodo, Gibran Rakabuming Raka, anayetarajiwa kuwa makamu wa rais mwenye umri mdogo zaidi katika historia ya nchi hiyo. Prabowo mwenye umri wa miaka 72 alitangaza kile alichosema ni ushindi kwa Waindonesia wote mbele ya wafuasi wake jana jioni, baada ya matokeo ya haraka ya mashirika ya huru ya utafiti wa maoni kuonyesha kuwa ameshinda kwa karibu asilimia 60 ya kura. Wachambuzi huru wanasema hakukuwepo na dalili za udanganyifu wa kimfumo katika uchaguzi huo. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka Bonn.